Hosea sura ya 4 mstari wa 6. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ni maarifa gani ambayo imekuwa ikizungumzwa hapa? Watu tunaenda shule, tunapata elimu, tunakuwa na maarifa. Watu tunajifunza mengi katika ulimwengu huu, na kupitia hivyo tunapata maarifa. Iweje tena tunakosa maarifa? Na kwa nini kitendo cha kukosa maarifa kinatufanya sisi tuangamizwe?
Pastor, karibu, karibu, karibu.
Asante sana, asante sana.
Leo nimebarikiwa jamani, nimebarikiwa kabisa.
Naam. Asante kabisa.
Karibu Pastor, karibu, karibu.
Ndio.
Ndio, karibu.
Wow.
Karibu baba, karibu, karibu, karibu.
Naam. Okay.
Leo mimi nimebarikiwa kabisa.
Mnaendeleaje hapa?
Mzuri, mzuri Pastor.
Okay, kila kitu kiko sawa kweli?
Ndio. Kila kitu kiko sawa, Mungu
Vizuri
Wazima
anasaidia.
sana.
kabisa.
Ndio, tuko wazima Pastor.
Naam.
Asante sana.
Karibu, karibu, karibu.
Okay, tunaweza ukaendelea.
Karibu.
Asante sana. Shukuru kabisa.
Neema Bwana yatosha. Asante sana kabisa.
Yes.
Tunakaribia.
Karibu kabisa.
Naam.
Asante sana.
Tumebarikiwa leo.
Okay.
Asante sana.
Karibu, karibu kwenye kiti,
Asante
Asante sana.
karibu, karibu.
sana.
Kabisa.
Leo mnatukumbuka Pastor.
Bwana ni mkubwa.
Yeah, leo tumewakumbuka.
Mnatukumbuka kabisa.
Naam.
Leo tumebarikiwa.
Habari ya hapa.
Mzuri kabisa, Mungu anatujalia ndio.
Ya, mnaendeleaje lakini familia inaendeleaje?
Mzuri baba, mzuri. Na wewe huko?
Inaendelea vizuri.
Ndio, tuko salama kabisa. Ndio.
Jumapili ulionekana kanisani, kulikuwa tatizo gani?
Baba, tunayo tu majukumu sie wazazi, watoto, lakini juma kesho tutakuwa pamoja baba.
Yeah. Unajua wakati fulani unapojikuta kwamba shida za maisha za dunia zinaanza kukuelemea kiasi kwamba unakosa japo hata nafasi ya kwenda kumwabudu Mungu. Kumbuka Mungu amekupatia siku 7, masaa 24 kwa kila siku. Lakini unapojikuta kwamba unakosa masaa mawili pekee ya kwenda kumwabudu Mungu Jumapili, inaendelea kuonyesha jinsi gani kwamba shetani ameanza kuteka moyo wako.
Amen.
Si ndio vile ndugu zangu?
Ndio, ndio.
Unamkumbuka yule mama yule ambaye alifanya mwezi mzima afike kanisani, baadaye alipokuja alikuwa tayari ameshakuwa na mapepo kichwani.
Ya ule mama namkumbuka, tulimwombea sana ya.
Tulimwombea sana hivi kwamba pepo zake zitoke. Yeah.
Na unapokuwa mdhaifu kufika kanisani, tayari shetani ameshapanda kitu ndani ya moyo wako. Kwa hiyo jitihada zako ndo ukombozi wako.
Naam. Kabisa.
Baba nikutusamee tu. Nikutusamee kabisa. She wazazi na watoto mara kubanwa leo kesho vile.
Naam.
Inafikia uyamaliza majukumu yako Jumapili na enea kwenda kanisa. Baba nikutusamee tu she wazazi.
Yeah.
Hiyo ni kweli, yote ni shetani.
Juma kesho tuko pamoja ndio.
Shetani.
Juma kesho tuko pamoja.
Na ndio kwa maana unajua Mungu anakupenda sana. Mungu anakupenda sana. Ndio kwa maana ametutuma, ametuagiza kwako. Kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vipo katika nyumba yako. Kuna giza nzito ambayo inatawala nyumba yako.
Yes.
Na giza hiyo ni lazima kwamba itoke.
Haleluya.
Yes, yes.
Na itatoka kwa ajili ya maombi tu.
Pastor, mwa nyumbangu humu.
Naam. Ndani ya nyumba yako. Ndani ya nyumba yako, katika familia yako. Ni kwamba siku hizi umekuwa ukiota ndoto mbaya mbaya sana siku hizi.
Ndio. Kwa kweli siku hizi niko naenda niko na lota ndoto ya mbaya. Sijui.
Naam.
Kweli mimi naona shetani ashanilemea kabisa Pastor.
Oh my God.
Sijui kama nifanye nini, sijui Pastor.
Shetani hawezi kuwa na nguvu katika nyumba hii.
Amen.
Hallelujah.
Ameshafanya vitu vingi sana, lakini kama hawezi kuwa na nguvu katika nyumba hii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Sisi tumetumwa na Mungu kwa ajili ya kuja kuomba.
Amen.
Mungu anakupenda bado sana na anaipenda familia yako sana. Ndio kwa maana sisi pia tumetumwa naye, na tulipotumwa hatukusita. Tulikubali moja kwa moja kwamba Mungu ametuma, ngoja tuje.
Amen.
Nataka nimkaribishe pastor hapa hivi kwamba tufungulie ibada ya leo kwa nyimbo nzuri zaidi. Naam.
Amen.
Tunaweza tukashimama na tumsifu Mungu.
Asante sana. Sana.
Haleluya, haleluya, haleluya na Yesu.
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 Yemba haleluya, Papa yemba haleluya, tokumisa yo, Papa yemba haleluya, tokumisa yo, onareba na biso.
Haleluya, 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 haleluya.
Haleluya, oh haleluya, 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 haleluya na Yesu.
Mama, tunataka sasa kukuombea. Mama, piga magoti tukuombee.
Haleluya, haleluya, yemba haleluya.
Tufumbe macho tuombe. E Baba wa mbinguni ambao unaishi juu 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 zaidi, tunakujia Baba kama vile Yesu ulivyotutuma. Hatujakataa kama Yona alivyokataa ulipotuagiza kwamba tuje katika hii nyumba.
Nena mema kama Yesu ulivyotuagiza.
Tulikuja moja kwa moja na tukajileta. Hatukujali kwamba baridi, hatukujali kwamba kuna snow, hatukujali katika hali yoyote ile, hatukujali kwamba tuna makazi.
Mungu onekana katika nyumba hii. Baba onekana katika familia hii.
Wengine tuliomba ruksa kwa sababu ya kuja kwa huyu mama hivi kwamba tuhakikishe kwamba tunamwombea mama, tunatoa uchafu wote ambao upo katika hii nyumba.
Unajua familia kabla sisi hatujajua. Mungu shuka uonekane. Baba uonekane mida hii, uonekane Yesu uonekane.
Baba, umetuonesha kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinatawala ndani ya nyumba.
Enda kuvunja na kuteketeza kila mitego ya shetani mwovu, tunaenda kuvunja.
Umetuonesha kwamba huyu mama yupo katika minyororo, amefungwa Baba.
Asante Mungu, maana upo unaiona nyumba hii na unaiadhibu.
Shakara pata shakataka pata shibikaraka oku shika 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 Baba, onesha moto, onesha moto, shusha moto kutoka mbinguni, ishuke hapa sasa, ifanye muujiza, ifanye muujiza yako yote, hivi kwamba wale wachawi wenye chuki, wale ambao wanataka maendeleo kwamba katika nyumba isiwepo, wafezeeshwe, waaibike, waumizwe wao, lakini sio kwa huyu mama ambao unampenda Baba.
Oh, rika mondo shika Asante Baba, asante, kuvunja na kuteketeza. Oh Yesu, Yesu, tunakualika Baba, tunakuhitaji Mungu, tunakuhitaji Baba. Endelea kumuonekania, endelea kumshindia, endelea kumtendea mema juu ya maisha yake, endelea kutenda mema juu ya nyumba hii.
Umetuambia kwamba unampenda huyu mama, hebu tuoneshe Baba. Ndiyo Baba, Baba wa mbinguni, tunajua kwamba ni wewe ambaye una mamlaka, una mamlaka na shetani kama hawezi kuwa na nguvu kwako.
Uonekane Baba, uonekane Mungu mwenyezi kuu, uonekane Baba mweza yote, uonekane Simba wa Yuda, uonekane he Mungu wa majeshi.
Baba uliye mbinguni, tunashukuru Baba, tunashukuru.
Enda kuvunja na kuteketeza kila mitego ya shetani mwovu, tunavunja na kuteketeza. Asante Yesu, asante Baba, enda kumuonekania, maana ni Mungu ambaye wewe ni Mungu, utaenda kunena mema na utaenda kuonekana.
Oh Baba, oh Baba, oh Baba, tunashukuru. Asante sana, asante, asante kwa yote ambayo umefanya, unaendelea kufanya na utaendelea kufanya. Tutaendelea kujua kwamba jina lako ni kuu, ni kuu ambalo halijawahi kusemeka na mtu yeyote yule.
Tenda mema katika familia hii, tenda mema katika familia hii.
Asante kwa wema wako, asante kwa upendo, asante kwa rehema, asante kwa ukarimu, asante kwa kutujali, asante kwa kutusamehe katika makosa, asante kwa kutusamehe katika dhambi zetu ambazo tumekuwa tukizifanya kila wakati.
Ulituongoza mahali hapa, maana ulijua kama huu ni mtumishi wako. Umekubali nyumba hii, basi enda kutenda mema juu ya familia hii, enda kutenda mema juu ya familia hii, enda kuvunja na kuteketeza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa jina la Yesu Kristo.
Angalia mama huyu kama jinsi alivyo. Kuna wakati mwingine hata kanisani haendi tena, lakini umesema kwamba bado unampenda. Kwa hiyo Baba, tuoneshe kile ambacho kipo. Asante, asante, asante. Shaka shaka shaparataka shapataka tira batane bar oh shwa chika chaka butara.
Asante Mungu, maana utatenda mema, maana utatenda mema Baba, utaonekana mida yote hii.
Asante, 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 asante. Tuendelee na wimbo, tuendelee na wimbo, tuendelee na wimbo.
Unastahili kuabudiwa, unastahili ye Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana kuabudiwa, unastahili
Diwa stahili kuabudiwa Baba, kuabudiwa. Oh, Bwana, Bwana we abudiwa. Mama, oh, Baba wa mbinguni kuabudiwa.
unastahili kuabudiwa, unastahili Mungu wa mbinguni, unastahili kuabudiwa, unastahili
Oh, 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 oh.
unastahili kuabudiwa, unastahili mfalme wa wafalme kuabudiwa, unastahili
Mama, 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 mama. Oh, Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. Mungu anakupenda.
unastahili kuabudiwa, unastahili.
Anakupenda Mungu. Mungu anakupenda. Asante mama. Inuka mama. Inuka. Inuka.
Asante,
Sasa Roho Takatifu imetuonesha kwamba kuna wachawi ambao wamezingira nyumba yako. Na wamezingira nyumba yako. Kuna vitu ambavyo wamefanya hapa. Na wameweka upande huu.
tenda mema,
Upande huu ndani ya nyumba yako kuna vitu ambavyo vimewekwa.
uonekane.
Tunataka twende hivi kwamba twende tukaangalie ni nini ambacho kimeweka katika nyumba yako. Na tuanze kutoa kila kitu. Roho Takatifu, kemea pepo, kemea chuki, kemea uchawi, uchawi, vitu vyote ambavyo ni vya kinafiki, vitu Vitu vyote vyenye chuki katika nyumba hii, vitu vyote ambavyo havina maendeleo katika nyumba hii, viende kutoka, vitoke, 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 vitoke.
Asante Baba, nena mema juu ya nyumba hii Baba, uonekane. Oh, Tunakuita he Baba, tenda mema. Tunavunja na kuteketeza kwa jina la Yesu Kristo.
Oh, Roho Mtakatifu, mnifuate, mnifuate, mnifuate.
Jina la Yesu Kristo.
Asante sana, asante sana. Kuabudiwa unastahili,
Unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili.
kuabudiwa, Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili kuabudiwa, Tusogee wapendwa, tusogee wapendwa. Mama, kama vile jinsi nilivyosema, tumetumwa hapa na Mungu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanya kazi ambayo ametuleta, ametutuma kwamba tuje tufanye hapa. Ni kweli kwamba nyumba yako imezingirwa na vitu vichafu sana, vitu viovu vimezingira ndani ya nyumba yako. Lakini kitu kizuri kabisa katika kazi ya Mungu ni kwamba hakuna kinachoweza kushindikana mbele zake.
Amen.
Amen, amen.
Wanadamu, vitu vyote ambavyo wanakuwa wanafanya havina nguvu kwa kuangalia kile ambacho, kwa kufananisha na nguvu ambazo Mungu anazo.
Amen.
Amen.
Hajawahi kushindwa kwa lolote na kamwe hatoweza kushindwa kwa lolote lile.
Ndio.
Jamani, tuendelee na wimbo kwa maana Roho Takatifu inaendelea kutuambia kwamba itatuonesha kile ambacho kipo hapa. Tuendelee.
Unastahili kuabudiwa, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa,
Unastahili. Oh. Hey, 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 hey. Baba, tunakuja tena kwako Baba.
unatifu Baba.
Tunashukuru kwa maana unaenda kutuonesha kile ambacho umetufanya kwamba tumekuja hapa.
Mara nyingine tuko hapa, basi Mungu aonekane, Bwana wa majeshi, uonekane Baba Mungu.
Umetutuma kwa ajili ya kufanya kazi na kweli tunataka kwenda kufanya kazi.
Nina tena mema, acha nguvu yako ishuke mahali hapo umepaona, mahali hapo umetuelekeza, mahali hapo umeona kama ni sahihi kufanya kile ambacho kinastahili katika hii, na uliona kama hakuna kitu ambacho amekiweka kwa ajili ya kuteketeza familia hii.
Asante Baba. Asante kwa kututuma, asante kwa kutumia Roho yako Takatifu ili kwamba ituongoze kwa mwanamke huyu ambaye ametatizika, lakini kwa sababu unampenda umeonyesha jinsi gani kwamba huwezi ukaache kondoo wako apotee. Na ni kweli Baba, tunashukuru. Tunashukuru kwa kutupenda licha ya kwamba shetani bado anazunguka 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 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anataka kutushika, lakini bado unasema kwamba unatupenda na utaendelea kutulinda, utaendelea kutuongoza hivi kwamba tuendelee kuwa wa kwako.
Mungu tena mema, uonekane Baba, ushinde, tunakuomba. Asante Mungu, uonekane, uonekane Shujaa,
Baba, asante Baba.
uonekane na miujiza, tena miujiza ni wewe.
Asante, asante, asante. Asante, asante. Chimba hapa. Chimba. Chimba hapo. Yes, hapo, hapo, hapo. Koma katika jina la Yesu. Koma kabisa, koma kabisa katika jina la Yesu. Pepo toka, uchawi toka, kila kitu ya aina mbaya toka, toka. Okay. Imechomwa. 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 Oh. Mama usijali. Hapa imekuwa haina nguvu tena. Haina nguvu yoyote tena. Haina nguvu, inabaki ni chupa tu.
Asante Baba, asante Mungu,
Alikuwa ameweka uchawi kwa sababu ya kuhakikisha kwamba upoteze baraka zote katika dunia.
asante, asante Mungu, tenda mema.
Alikuwa amechukua hata kivuli chako hivi kwamba usiwe na bahati yote tena katika mafanikio.
Asante Baba, asante Mungu wa majeshi, asante Mungu mwezeshaji, asante Mungu.
Kila siku iwe shida kwako. Lakini Mungu ameonyesha kwamba yeye ni Mungu.
Unastahili sifa.
Twende ndani jamani. Twende na wimbo, twende na wimbo.
Unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa,
Kuabudu. Mama pita, usijali. Usijali mama. Usijali, usijali, usijali. Oh.
Yeah. Pam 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 pam. Macho yake.
Asante sana Pastor, kweli nashukuru, nashukuru kabisa. Mimi naona ujio wenu hapa kweli ilikuwa ni baraka kwangu.
Naam.
Mungu angali nanikumbuka mimi na familia yangu. Sikukuwa najua hii mambo yote Pastor. Mungu akubariki kabisa na azidishie nguvu na upendo wenye mnanionyesha kabisa Pastor.
Usijali.
Mungu angali natupenda kabisa. Asante sana.
Mungu ametutuma sisi ndiyo. Naam.
Amina.
So unajua mama, unajua watumishi wa Mungu wamekuja ndani ya nyumba yako, inabidi utoe 1 ya 10 angalau watumishi waangalie kwa kazi walioifanya.
Kabisa ya. Naam, naam.
Unajua ulikuwa unasumbuliwa sana, uangalie mama.
Kabisa, na hiyo ni kwa sababu ya kuhakikisha baraka zinaendelea kutawala ndani ya nyumba.
Mungu atakuwa anakupenda. Mungu anakupenda.
Hiyo ni kitu kikubwa zaidi ya. Asante sana.
Amen.
Tuendelee kuimba, tuendelee kuimba.
unastahili kuabudiwa,
Budiwa. Asante sana, asante sana.
Ndio Pastor, njoo hii.
Naam.
Moja yangu ya 10 yo hii. Asante sana kwa kazi yote mnafanya mwa hii nyumba yangu. Sikukuwa najua hii yote.
Yes.
Macho yako yapo kila mahali yakiwaangalia, kabila zote, rangi zote, jamii yote kwa ujumla unaitendea wema. Pendo wako ulopitili.
Pasta, Mungu aendelee kuwatia roho ya mapendo ile mnanionyesha na muendelee kuwa naona kwa watu wengine. Sina kia kumtolea Mungu, ni itu njo nilikuwa nao Pasta.
Amen.
Shukuru sana.
Amen.
Asante sana mama.
Asante Pasta.
Asante sana. Mungu
Mungu
Yeah.
akubariki.
amebariki kabisa.
Mungu akubariki mama.
Ndio.
Tunashukuru sana kwa kazi mnafanya.
Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, litukuzwe. Mapenzi yako yafanyike duniani kama mbinguni.
Ndugu zangu, mambo inaenda poa.
Yeah.
Eh?
Kizazi sana.
Kizazi man. Alafu hiyo kizazi unaipendaga man.
Naona.
Mimi ni mtu maana napenda uzazi.
Inabidi kidogo ndio uanze kutuambia kwamba mambo kwanza iliendaje.
Habari ni nzuri sana kabisa ise. Yaani ilikuwa ni hatari. Yeah. Nilivyotembea kabisa ise.
Yeah.
Nilienda kwa ule mama ise. Afu ilikuwa mida kama vile ka usiku usiku tayari ulikuwa umeshaingia kabisa sasa.
Yes.
Afu pale kwake pale inaonekana kama vile lakini nilijitahidi aise.
Yeah.
Nikapita kule nyuma kule.
Na pale ambapo ulienda kuacha mzigo ndio tuliukuta pale pale.
Yeah.
Ulivyotuelekeza kwamba bana itakuwa ni pale, na ndio tulienda na tukaukuta.
Yeah. Hatari aise.
Nakwambia bana, nilipoangalia ile mazingira kweli na mimi pia ya giza,
Yeah. Yeah.
kwa sababu sisi tulienda pale mchana.
Yeah, yeah.
Niliangalia mazingira nikasema bana hapa kwenye giza jamaa itakuwa alisumbuka.
Ilikuwa ni shida afu tena baridi sana.
Kwa hiyo tumefika kwenye pointi kwamba mzee baba, hebu leta pesa. Leta pesa tujue kile cha kufanya kuhusiana na nini na mshiko wetu.
So unajua jamaa, tumeenda kwa yule mama.
Yes.
Yule mama ametupatia sijui dola 500.
500 ya.
500.
Yeah, sasa hiyo dola 500 mimi ninayo.
Yeah.
Mezani tuione hapa.
Sasa ipo.
Yeah.
So 100 hii, so 200, so 300, 400, okay, 500.
Aha. Yeah. Ngoja kidogo, ngoja kidogo mzee baba. Aha. Unaona, ngoja niwaambie kitu kimoja, okay?
Na akisikia harufu ya hela huyo inakuwa ni hatari aisee.
Tunaangalia hapa.
Ngoja niwaambie kitu kimoja, okay?
Yeah, yeah, yeah.
Hizi pesa dola 500 hizi tumezipata kwa saa 1:30 au masaa mawili pekee.
Yeah.
Wewe ulienda jana, ulienda usiku, najua ndio kama labda ulitumia dakika 30 pale, na sisi pia tukaenda saa 1:30. Ukichanga unapata kama vile masaa mawili. Masaa mawili tumeshapata dola 500.
Sio nyingi. Masaa sio nyingi lakini tumevuna kweli kweli.
Ndio najiuliza hivi kwenye company unaweza kaingiza hizi pesa?
So anakuambia asiyetumika na
Na asili.
Na asile.
asile.
Na hii ndo kazi yetu sisi.
Yaani hapa tunakula kwa jasho le.
Kwa hiyo jambo ambalo nataka niwaambie ndugu zangu kwamba mimi tukiendelea kuungana,
Kwa jasho letu.
Yeah.
kampani za nyama tutaziaga, tutasema bye bye.
Yaani hapa tunaenda kwa watajiri.
Mzee baba, sio hii, siongee kwa nia mbaya, lakini ni kweli kwamba hii kazi inalipa.
Hii kazi inalipa. Haitoshi.
Inalipa kweli, inalipa.
Kama 500 tu, 500 masaa mawili.
Masaa mawili 500.
Strategies, unatumia akili tu. Sasa niwashauri tu kwamba bana tuendelee kufanya kazi kwa pamoja.
Tuendelee kufanya kazi kwa pamoja yani.
Sawa, mimi nakuelewa, tuendelee kufanya kazi.
Yeah.
Ila mbona unabaki unashika pesa yote mkononi?
No, tuna usijali, usijali.
Weka mezani kwanza.
Ah, no.
Weka kwanza hapa.
Sasa nini? Mbona tunataka ona unashaanza kupiga music. Ni basi tu. So, wewe unafikiri kwamba tunataka kwenda kugombana kwa ajili ya pesa?
Hapana.
Tatizo
Eh.
Lakini
unashikilia kama za kwako.
Okay, no.
unashikilia wewe mwenyewe.
Okay, so iko hivyo, okay?
Pesa hizo.
Tunatakiwa tugawe hizi pesa katika utaratibu ambao ni mzuri zaidi.
Mhm. Yeah.
Okay?
Mm.
Na ili kugawa hizi pesa ni kwamba tunatakiwa tu tunafikiria jinsi gani kwamba ya kuwa na saving kwa ajili ya matukio mengine ambayo tutaenda kuyafanya huko mbeleni. Unaona?
Mhm.
Kwa hiyo kutokana na hivi ni kwamba
Mm.
dola 200 ndio ambayo tutagawana.
Mm.
Okay?
Mhm.
Dola 200 ndio ambayo tutagawana na dola 300 tutaweka kwenye saving. Sijui mnanielewa?
Saving ndio nini kwanza?
Tupo watu wanne.
Sijaelewa.
Saving ni sehemu ya niwafundishe pia na saving.
Mimi sijaelewa.
Saving ni sehemu ambapo bwana tunatakiwa kuwa na sehemu ya kuwekea pesa kwa ajili ya shughuli zetu. Hii tunataka tujue kwamba bwana ni kazi ambayo tunataka kujituma ndani. Okay?
Mhm.
So tunaanza kwa kugawana kwanza kidogo kidogo, huku tukiwa na saving nzuri ambayo itatusaidia tufike mbali. Sasa kinachowashinda tu ni nini hapo mpaka mnashinda kuelewa?
Hatujaelewa mpaka hivi.
Okay, so tuanze kwako wewe mwenyewe.
Pagumu hapo. Mafikira yangu ni dola mia ngapi? 500?
Dola 500 ndio.
500.
Yes, dola 500.
Mimi kungambo yangu naona nichukue dola 200.
Aha. Okay. Wewe upande wako unataka uchukue dola 200.
Nichukue dola 200.
Yeah.
Wewe uchukue dola 100 na mkurugenzi hapa achukue dola 100 na yeye dola 100, hapo tutakuwa tumemaliza.
Aha.
Mambo ya saving tutaijua baadaye.
Okay.
Na kama nimesema hivi ni kwa sababu mimi ndio nilichukua nafasi kubwa ya kuimba.
Sawa. So
Nimetumia energy kweli kweli mpaka nikatuma, nilikuwa shameza mayai kadhaa.
Sasa wewe unaposema swala la kuimba ulikuwa unaimba peke yako? Mbona sisi tulikuwa tunaimba sote?
Hapana, lakini unajua kwenye ile nyimbo ilitoka.
Ah. Hizi nyimbo kwani zinakuwa zinatoka wapi ndugu zangu?
Unajua mimi
Si ni nyimbo ambazo tunakuwa zinatafutwa.
Unajua
Uliimba nyimbo mbili, nyimbo mbili na tena ulikuwa unarudilia wimbo wa pili alirudilia
ulikuwa unazijua.
pole pole
sana.
Wewe ulikuwa unazijua.
watu wasitusikie pole pole.
Ndio maana nilikuwa namwambia kwamba napaswa nichukue dola 200.
Okay.
Sijui wenzangu mnaonaje.
Ngoja kwanza. Wewe unasema dala 200. Hivi mimi nimeenda saa 6, saa 7 mlikuwa mnasinzia mnalala. Oh.
Nimeshaona. Okay, sikiliza, okay.
Mimi naona nichukue 200 kwa sababu mimi ndo nilifanya kazi usiku wa manane, nyinyi mmelala. Ho ho ho, mimi nipo tu.
Kusema kweli unajua kwamba bana tulikuwa tujalala kwa sababu tulikuwa tunasubiria matokeo licha ya kuwa simu yako ilikuwa
Nyie mchukue 200.
Wote tulikuwa tuko macho.
ipatikani. Simu yako ilikuwa ipatikane na ndio kwa maana pia tukupatana hata siku ile. Lakini okay, najua
Ningeshikwa na doria kule.
Ndio tungejua cha kufanya.
Sasa naona mnabebana sana sana.
wewe unataka dola 200 na wewe dola 200, maana kwanza tukiwapatia dola 200 na wewe dola 200, maana sisi mimi na wewe hapo tunabakia na dola 100. Maana vile mimi na wewe tunabakia
Yaani 50 50.
yaani wewe mimi na wewe tunatakiwa tubakia na dola nini 50 50.
50 50 ndio.
Wala tufanye mchezo, munipe kwanza hiyo 500, round nyingine mwingine atachukua 500. Mnaonaje?
Wewe una uhakika gani kwamba raundi nyingine si ndio hivyo bwana,
Una uhakika tutaenda pewa wengine sehemu 500?
Bado bado waumini ni wengi.
inasikika akilini
Okay, sawa ni wengi, lakini una uhakika kwa mwingine tukienda tutapewa hiyo 500?
Yeah.
500?
Lazima inawezekana.
Inawezekana tukapata zaidi ya hizo.
Sasa okay.
Hiyo ni mafikiria tu unafikiria.
Ameniunga yaani mnipe mimi.
Kwanza imani, tuwe kwanza na imani kama itawezekana.
Imani ipo.
Na ndio maana tulienda pale
Unaweza ukaenda ombea maskini mwenye hana kitu. Una uhakika sasa ile kidogo akileta dola 20 na wewe hivi turu yako na vile 20 vinaisha.
hata ile kidogo. Hapana, mimi ndio napaswa nichukue sasa hivi. Kwa sababu turi nyingine sijui matokeo.
Okay, sasa okay. Mimi nimeshaona kwamba bana hapa tunakuelekea sasa ni pabaya. Okay? Wewe unataka uchukue na ngapi?
So mimi hapa nilikuwa naona kwamba ni dola 500.
Yeah.
So tusiende mbali sana.
Aha.
Dola 500 tu kwa watu wanne. Hapa unga kwanza ni 125 kila mtu. Tukule pasu kwa hapa kwa sababu sote tulifanya kazi.
125.
125, 125, 125.
Dola 500.
Kila mtu aweke mfukoni anunue gaze, tujue mengine kule mbele.
Okay. Unajua nini?
Unaona?
Yeah.
Katika kazi watu hawawezi wakaishi hivyo. Ngoja tu niwaambieni ukweli. Katika kazi, okay, hatuwezi kuwa tunaenda hivyo. Watu tunapokuwa tunakosa saving, tunashindwa kwa sababu imagine, okay?
Yeah.
Kwa nini tunahitaji kuwa na saving? Kwa sababu hii ni huduma ambayo inaendelea, ni ya mwendelezo. Okay? Wakati mwingine itabidi kwamba tuko tunawapatia watu kama vile kuwarubuni kwa sababu tunataka kupata mengi zaidi yao. Unaelewa? Tunapokuwa na saving itakuja kutusaidia.
Na tusije tukagombana katika hatua ya kwanza. Ndio kwanza hatua ya kwanza tumepata dola 500. Hii inapita na tuonyesha kwamba bana harakati yetu itatupatia mengi zaidi ya haya.
Hii
Kwa tuchukue kwanza dola 50 50 na dola 300 tunaiacha kwenye saving, kila mtu atakuwa anajua.
Mimi nina idea, mimi nina idea.
Kila mtu atachunga ya kwake, atakuwa saving mwenyewe.
Mimi nina idea. Naungana na wewe. Tuwe na saving. Lakini kila mtu achukue dola 100 100.
Tuchunge 100.
Tuchunge 100. Na ile 100 mimi niiweke mimi.
Sisi kwani unang'ang'ania hela nyingi aje tuweke kwenye saving? Si ni hiyo 100 inaweza ikakaa.
Hiyo 100 inatosha.
Okay, basi tufanye hivyo, okay?
Yeah.
Dola 100 ni nyingi pia.
Yeah.
Okay, tufanye basi 70 70. 70 70 sote tuchukue kila mtu 70 70.
Change hamna.
Sasa
Saa hizi usiku change utatoa.
Tutajua kile cha kufanya kutokana na 70, tutaenda kuzipeleka kwenye benki.
hakuna cha change, hakuna 70 ya nini? Weka dola 100 pale ni saving.
Kwa sababu tunataka dola 100 haiwezi kuwa dola 100 kwa ajili ya saving. Dola 100 haiwezi ukaichukua dola 100 kwa ajili ya saving.
Mimi nataka nikule cha kwangu leo.
Eh? Na kitu kingine ni kwamba hata kama leo nataka tugawane sawa sawa dola 70, lakini kusema kweli ni kwamba mimi ndio mwenye idea. Na kama mimi ndio mwenye idea, ilitakiwa kwamba bwana ndio napewa pesa nyingi. Ndio nachukua kidogo kiasi kikubwa zaidi yenu, kwa sababu ninyi kila kitu mnanitegemea bwana mimi niwaletea idea. Na nikisema bwana kichwa kimefeli saa hizi, basi mnajua next movie tutakuwa tunafanya nini. That's why mnataka kwamba mko mnanipatia mimi pesa nyingi, lakini okay, sijasema kwamba leo nitachukua pesa nyingi. Leo tu nimependekeza kwamba tunataka kutoa na saving.
Nimekuelewa. Yaani ile saving unataka uile wewe.
No, sijamaanisha kwamba nitakula mimi, kwa sababu hata kwenye kazi zinazofuatia tutakuwa tunajua kwamba bwana
Yeah. Kwa msemo wako yani jinsi
Msemo wako.
saving ipo.
unavyosema inaonekana kama vile hiyo
No, tutaonesha saving jinsi inavyoendelea.
Unataka uende
sasa hiyo kadi itaandikwa jina la nani?
ndugu. Okay. Fanya hivi sana, nakubaliana na wewe. Tukamate dola 70 70.
Yeah.
Saving nipate mimi niweke.
Okay, so tunamwamini kwamba kwa kweli huyu atatuwekea pesa.
La. Watu wa Israeli hao.
Mzee baba tulia.
Tuwe na imani,
Ah, wewe tulia tu, tulia.
Yeah.
kuaminiana kwenye maisha.
Unajua nini hapa bana, eh? Tunaongea sasa sio kama pastor. Okay? Tunajuana.
Hapa hakuna cha upasta.
Kwa hiyo sasa ndio maana nakwambia tunajuana. Tuongee vizuri kama vile watu.
Aha.
Okay?
Aha.
Acha pesa nizisave mimi, alafu utajua kile kitakachoendelea huko. Sasa unataka kuwa mbishi bana huyu? Eh bana, mimi bana mkiendelea hivi nitatafuta timu nyingine.
Leta za ni service pesa hizo.
Ni dola 500 utazihesabia 1 2 3 4 5.
Nipe mimi sijazishika.
Hata kuzishika ndo nini bana?
Nipe kwanza, hakuna.
Ule mama alitoa pesa, ule leta sasa.
Ukizishika ndo nini? Okay, uzishike, zishike, zishike, zishike. Ushazishika bana, ushazishika.
Ule mama
Okay?
Ule mama alitoa pesa, anashukuru kwa kazi yetu.
alisema hivi, nashukuru kwa kazi yenu yenyewe.
Akusema kwa kazi yako.
Hakusema kwa kazi yenu.
Kazi yenu.
Aliyekuwa naomba ni nani?
Sote
Na
Sote tuliomba.
tuliomba.
niliwaangalia jinsi gani mlivyokuwa mnaomba, mkuniomba, mkuomba kama mimi.
Aha,
Niliomba sana.
Kwani wewe uona shimama kama vile amiri mkuu.
kuna kuomba kwa haraka haraka na wengine anaomba kwa taratibu. Yeah.
Kwa hiyo sauti yako ilipaswa kupanda zaidi. Lakini tulifanya kazi sisi wote.
Kwa hiyo sana saizi sasa sauti yako nataka ipande zaidi. Kwa sababu wewe ndio unataka upate sasa pesa nyingi.
Tunapaswa kuwa level sawa sawa.
Na umeshasema tu kwa sababu umeimba sana. Umeimba sana nyimbo mbili pekee tu ndio umeimba.
Nimeimba sana. Wewe tumeimba.
Na ile ya pili ulikuwa unarudia rudia tena sana. Kwa sababu hukupenda kufanya creativity ya kutafuta na nini,
Wewe umeimba.
Tufikie mkakati.
kutafuta wimbo nyingine.
Cha kufanya leta pesa
Tufikie mkakati tumalize.
Okay, tufakie mkakati. Yes,
tumalize.
Yeah.
tufakie mkakati. Ni kwamba kilichopo ni kwamba
Weka $100 saving. Toa kila mtu $100 100.
Oya, gawa
Inatosha.
Yeah.
tutende tufanye kazi zingine.
hamna shida.
Tufanye kazi zingine.
Haya, chukua hii hapa. Chukua hii hapa.
I say.
Chukua hii hapa.
Kabila wa Amerika.
Okay. Haya. Haya, tunaenda sasa kwenye point ya mwisho ni kwamba kuna jambo ambalo nataka mlikumbuke. Ni kwamba huyu mama alitoa pesa ngapi tena?
500.
500.
500. Ambayo ni sehemu yake ya 10.
Ya 10.
Sijui mnanielewa? Katika maana hiyo kwamba ndani ya nyumba yake alikuwa na ngapi? Na 5,000. Sijui mnanielewa hapo?
Yeah.
5,000 ndo alikuwa nayo ndani ya nyumba yake. Leo ametutolea 500.
Yaani kuna baki 4,000.
Maana yake kwamba ndani ya nyumba yake kuna 4,500.
4,500.
Mmesema kumebaki ngapi? Kama 4,000.
4,500.
4,500.
4,500. 4,000.
Tunafikiria lakini.
Ya tuna no.
Sio kufikiria ndo hivyo.
4,000
Sasa amesema moja ya
Moja ya 10
moja ya 10.
10, tumesema atoe moja ya 10 na akatoa 500.
500. Yaani kuna baki 4,500.
500.
So 4,500 ni safari kenda.
Yes. Safari kenda za kwenda kwa ajili ya matukio.
Kwenda ingine 500, ingine 500.
500.
Safari kenda.
500.
500, 500.
Safari 9 yani.
Yeah, yani safari 9 hizi.
Yeah.
Vipi
Akia tungeenda kwa mama nani?
Lakini wako wengi waamini Mama Sofia, so naona anakuwa mishemishe sana ule mama hawezi kosa pesa.
Na ana duka.
Anaduka.
Niliona anahusiana na yule Yusuf.
Anaduka.
Wana duka, wanashirikiana.
Lakini yule mama anaamini kweli Mungu kiukweli?
Yupi huyo?
Mama Sofia.
Mama Sofia.
Maana kusema uende kuongea pale, akwe kwanza na ile hofu ya Mungu ndani yake.
Lakini anakiaga kanisani sana sana, anakiaga kanisani.
Hamna shida. Unajua nini?
Kuna mwingine.
Tutawashika. Yeah.
Tutaangalia plan B, tutaangalia.
Kilichopo ni kwamba kazi wacha iendelee. Kwa sababu kazi ndio itatoa matokeo.
Okay.
Lakini ni kwamba tunatakiwa tujikaze sana kusoma Biblia. Sijui mnanielewa ndugu zangu?
Ndio.
Ndio.
Tunatakiwa tujifunze sana Biblia hivi kwamba tu tunawajibu watu kwa hoja.
Ni kweli.
Kwa kuwashawishi sana.
Hivi kwamba pesa ziendelee kuingia.
Haina shida. Lakini dalamia uichunge kama jicho lako. Umenielewa?
Yeah. Pam, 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 pam. Macho yako yapo kila mahali yakiwaangalia, kabila zote, rangi zote, jamii yote kwa ujumla unatendea wema. Upendo wako ulopitiliza wa maajabu, nitafakaripo hekima yako, nazidisha kukuabudu. Najiuliza mimi ni nani mbele zako Mungu wangu, sipate jibu zaidi ya kusema